Historia hiyo kushinda mechi za ugenini klabu bingwa, ingekuwa shirikisho ningekwambia anashinda. Lakini klabu bingwa, klabu bingwa Yanga hana jeuri hiyo. Mwenye jeuri hiyo ni Simba tu.
Nyie tu.
Tulimfunga AS Vita nyumbani kwake, tulimfunga Vipers nyumbani kwake, timu nyingi tushapiga nyumbani kwake. Ila Yanga katika michuano ya klabu bingwa, aje hapa msemaji wao Porojo Porojo Ally Kamwe, aje aseme, sana anadanganya, aje aseme kama mechi ya ugenini ya klabu bingwa tushaye kushinda fulani.
Ipi?
Aje atuambie. Lakini Yanga michuano ya klabu bingwa hajawahi kushinda. Kwa hiyo mimi nakwambia mpaka anatoka Kongo Yanga anakuwa hana pointi. Zote katapika hizo. Anafungwa USM Alger, akitoka hapo anaenda kupigwa na Kongo, anakuja kucheza na Kongo. Sasa mimi mechi ya Kongo ya hapa, mimi naweza kumpata ushindi pointi 3.
Yanga kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Akishakuwa na 3, mechi zishachezwa 4. Yeye ana pointi 3, yeye bado atakuwa anakamata, anaongoza mkia.
Nafasi ya mwisho.
Sasa akimaliza hapo anakuja kufuatwa na huyu USM Alger.
Anakuja hapa.
Anakuja hapa. Yule mwamba anakuja anambamiza hapa hapa. Sisi tunaambia kama tulivyoambia Lali, waje wao mashabiki watatukuta sisi. Na Yanga kinachomponza kuweka viingilio bei rahisi. Sasa akishusha bei 2000 sisi mashabiki wa Simba tunakwenda kushangilia. Basi uone sisi tuweka 5000 wamekuja.
Kwenyewe wanaona kwamba mtaenda mtajaa.
Yaani sisi hatushushi hii 5000. Sasa wao wache washushe, sisi tunakwenda.
Kwa mashabiki wa Yanga hawezi kulipa 5000.
Wewe wanalipa wapi 5000? Wana uwezo wa kulipa 5000. Weke 5000 pale uone. Kwa hiyo ina maana wao kwanza Yanga wanapojiponza wenyewe kushusha viingilio, kuweka mechi bure. Mimi naenda, mimi leo ukisikia kiingilio 2000, asema 2000 anishinda.
Lazima uende ili
Mimi naenda, lakini siwezi kwenda kuangalia Yanga kiingilio 5000 na watajirisha, lakini 2000. 2000 mimi naenda, 3000 mimi naenda. Kwa hiyo ina maana Yanga wanajichimbia wenyewe makaburi. Wewe angalia sisi tumeweka 5000, hakuna hata kunguni mmoja wa Yanga aliyekuja hapa.
kimya.
Kama amekuja afika hata 10. Sasa katika watu 50,000 wanakuja 10, kuna nini?
Hawana nguvu.
Lakini hebu angalia sisi tulipokwenda ile mechi ya 3,000 3. Wao utasikia wao bure. Kwa hiyo kinachowapoza wao katika michuano hii, mimi nawaambia, kwa sababu bure kila mtu anakwenda, bure haina mwenyewe. Kwa hiyo warudi katika system. Unajua mpaka Yanga wanatoka kule Azam Complex. Waliona mbona sisi tunaweka 5000 uwanja haujai. Wale wanaweka 10,000. Umeona KMC uwanja unajaa. Ukipiga mahesabu Simba tunapata hela nyingi kwenye mechi. Kwanza mimi niwaambie tu viongozi, ile mechi kama walitupunguzia tu. Ile mechi ya Simba na Bravo kuweka 5000, yani walitupunguzia tu bei, kwa sababu mimi msimu huu tangu uanze katika mechi za ligi kabisa sijawahi kwenda kuiangalia Simba kwa shilingi 5000. Ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo kama alitupa ofa tu shilingi 5000. Kwa hiyo ina maana huku Simba 5000 ndio ofa. Yanga kule 2000 ndio ofa.
Ila lakini ile mechi chupu chupu.
Hamna chupu chupu. Yaani ile ndio mipango, ile ndio mipango. Yaani anapokuja mpinzani wako unamwangalia. Hamna chupu chupu. Yaani watu wanaongea ndio chupu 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 chupu. Ile ndio mipango ya kocha wetu.
Mipango ndio iko vile.
Ndio mipango ile.
Mnaiona safari kama mipango ile.
Yaani ile safari na safari siku zote hata gari ukiwasha huwezi kuanza kwa kasi. Ukimwona mtu anaanza bali mbele hapo anaenda kupata ajali.
Ujele. Shughuli
Wewe ushaona safari inaanza kwa kasi? Hata meli ukinapoendesha ile boti ya kasi ile.
mdogo mdogo.
Azam zile, Azam Express zile. Hebu nenda pale kapande, alafu je, ikichomoka pale getini inaenda moja kwa moja? Inaanza kidogo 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 alafu inaenda kupandisha. Ndio safari zetu. Sasa watu waliokuwa hawajui mambo haya. Oh, mbona mechi za kidogo kidogo sijui vipi? Oh, mpira mbovu. Yaani safari inaanza vile. Safari huwezi kwanza wewe si umeona wale nani wale? Wale Al Ahli Tripoli wale. Tulipokwenda kuwachezea kule, walipokuja hapa, si waliweza kutangulia. Kilichowakuta wakawa wanashangilia. Waangalie Mkana, wale si waliweza kutangulia hapo. Waangalie AS Vita, si waliweza kushangilia. Safari siku zote lazima ukiona mtu safari anaanza kidogo kidogo, huyo muogope. Lakini ukimwona mtu safari anaanza hafiki mbali.
Shughuli ya
Shughuli hamna. Kwa hiyo sisi hizi shughuli ni zetu ndugu yangu. Klabu bingwa Simba ni vigumu sana kuvuka robo kwenda nusu.
ngangio.
Simba anapata tabu sana kutoka huku kwenye mechi za mchuano za mchujo hizi kwenda makundi, lakini Simba kutoka makundi kwenda robo mtelezo.
Bado.
Simba hajawahi kufeli. Hata Tangu michuano hii aanze Simba hajawahi kufeli kwenye makundi. Wewe niambie mechi. Lakini Simba tushai kutolewa na ile timu ya Msumbiji. Umeona Lisongo hatukwenda kwenye makundi.
Yeah, Lisongo.
Simba hatukwenda kwenye makundi.
Jwaneng Galaxy wao
Simba tunaishia sana robo. Lakini wewe niambie, Simba akishaingia makundi, lini kaishia kwenye makundi? Sasa na mwaka jana si mwaka juzi, si tulipoteza mechi mbili hapo. Watu wakasema huu ndio msimu wao.
Kuisha habari yao.
Lakini tukapata kibonde tukapiga nje ndani, alafu sisi tukaondoka. Kwa hiyo Simba ndugu yangu, kwenye hii hatua hii, we wala usiofu. Hata kama tutafungwa mechi tatu mfululizo, Simba usiofu kwenye hatua hii. Sisi hii hatua hii ni yetu. Sisi mpaka sasa hivi Simba kwanza ishaenda robo. Sisi tuna mipango yetu sasa na viongozi na mashabiki. Tunajikwamua vipi kutoka robo kwenda nusu fainali? Na siku Simba ukiiona imetoka pale robo kwenda nusu fainali, tunaenda kuvaa medali. Hawa jamaa zetu wanajisifu wamevaa medali. Mimi nawaambia hakuna timu hata moja Tanzania iliyovaa medali isipokuwa Simba msimu anaenda kuvaa.
Yanga silivaa finali.
Kavaa medali wapi wewe? Wewe ushawahi kumuona mchezaji anavaa medali afu anavua?
Sasa si anaamua.
Medali mtu anabusu.
Ngoja basi kwanza.
Medali ni ile ya dhahabu, yale mengine mabati ya stationery tu yale.
Ngoja basi.
Hata station, yani kapo anachukua mabati ya stationery wanawavisha wale watu washindi wapi.
Ngoja basi.
Medali anavaa mtu mmoja tu.
Ile Yanga ilikuwa nini?
Yale mabati tu ya stationery yale. Sasa wewe ushamuona mchezaji mkubwa anavaa yale?
Uchebe.
Timu mfano Madrid na Barcelona, kombe uwanjani, hapo Barcelona kafungwa. Utamwona mchezaji kama Messi anaenda kuvaa yale. Akifika pale hata mvalishaji anampoka, anampora, anatia mfukoni.
Kwa hiyo ikitokea nyewe mkafungwa, mpo finali mkafungwa, hamtotamba kwa mna medali.
Hauvai medali mtu akiwa akifika finali kapigwa, havai medali bwana wewe.
Kaka mlitamba medali za ubingwa na niliu ngao ya jamii kaka, medali tu ya ngao ya jamii mlitamba nayo.
Tulichukua ngao ya jamii.
Si kipindi kile Tanga zikapostiwa sana.
Bingwa ndo anavaa medali sasa. Hata kombe la kuku bingwa ndo anavaa medali.
Kwa ile mna
Ila mshindi wa pili havai medali bwana. Wewe medali mtu unavaje medali huku na huzuni?
Kisu umevaa.
Sio medali sasa. Wewe ushawahi kumwona mchezaji anavaa medali bila kuibusu? Kuna mchezaji wa gani wa Yanga pale kavaa medali kabusu?
Uchebe umewakalia sana kwa Yanga.
Mimi nakwambia hakuna timu hata moja Tanzania iliyovaa medali.
Kwa ile
Wewe mhoji mchezaji wote wa Yanga kuonyeshe medali kama washatupa zile.
medali na washaipeleka Ikulu kaka.
Wametupa wewe medali zile wewe.
Imeenda mpaka bungeni.
Wewe ndugu yangu muombe msamaha Mama Samia bwana wewe. Wewe Ikulu ukaeke makopo.
Sasa ile nini unapeleka?
Hamna medali mule ndugu yangu, medali anavaa bingwa. Medali anavaa bingwa, bingwa ni mmoja tu.
Kwani samani kidogo. Hamnaga medali ya mshindi wa pili?
Hakuna hiyo.
Ile alopewa Yanga
Yaani hamna medali mule ndugu yangu, ile kama ticket wewe umefika finali chukua tu hichi. Kama utambulisho tu.
kitambulisho.
Kama utambulisho tu.
Kwa wao na kitambulisho cha fainali.
Cha finali ila hujavaa medali.
Hivi Uchebe, light kama pale Yanga sasa hivi Gamondi bado angekuwepo, mngekuwa na nguvu za kuipasua Yanga kiasi hicho?
Unajua Yanga katika jambo alilokosea ni kumuondoa Gamondi. Umeelewa? Gamondi alikuwa ameshaiweza Yanga Afrika, alishaijulia Yanga wakati kipindi kigumu inatakiwa iwe vipi, nikimkosa mchezaji fulani inatakiwa iwe vipi. Unajua Yanga walikurupuka kumtoa Gamondi. Japo kama tunaambiwa sijui alikuwa na starehe, hakuna binadamu asiyependa starehe. Umeelewa? Ilikuwa wakae naye chini, wazungumze naye tofauti zao wamalize. Ila mimi ninachokijua, yani sio mambo ya starehe. Yanga kama Yanga walishindwa tu kumlipa Gamondi. Pengine mkataba wake ulikuwa umeendea ukingoni.
Pengine.
Mwezi si
Tutumie neno pengine, hauna uhakika.
mimi nasema hivyo sina uhakika, lakini mimi naona hilo ndo 100%. Lakini siwezi kumfukuza Gamondi eti kwa kuwa amefungwa mechi moja na Tabora, kwa sababu ile mechi ya Azam huwezi kusema kama kocha ana makosa.
Na Tabora.
Kwa sababu gani? Kosa pale ni beki wao, beki professional. Huwezi kufanya makosa yale dakika zile, huwezi kwenda kumkamata mtu dakika 12, si dakika 21, huwezi kumkamata. Acha. Kwani juzi Simba si tu mechi ya nani ya Al Ahli Tripoli si walitangulia? Sasa kwa mfano kama tuengecheza alafu mchezaji engepigwa redi, tungeshinda ile mechi. Umeona? Alikuja Mkana Red Vozia akatutangulia. Kwani hata haya Yanga washatanguliwa mechi ngapi za ligi? Lakini wanatoka nyuma wanasawazisha, sasa beki wao ndo kawaangusha. Yaani yule mchezaji ilikuwa mwachie tu, inawezekana kaenda pale Diarra kasevu, au hata kama ingekuwa goli wengerudi mchezoni Kwa kasi waliokuwa nayo Yanga kwa siku ile, kwa sababu ilikuwa bado hazijabainika yale mambo ya sindano, walipiga mpira mwingi mpaka hata Azam, pamoja na kuwa Yanga walikuwa 9, Azam walikuwa wanaomba mpira uishe. Sasa kwa kasi ile ingekuwepo Baka je, ina maana Yanga wangeshinda ile mechi. Kwa hiyo ile mechi kosa lake sio Gamondi, wa kumlaumu ni beki wao. Lakini ukija mechi ya Tabora, umeona kiuhalisia inawezekana kwa sababu wachezaji wengi walikosekana, lakini pia ni kutokana na mambo mengine. Lakini mimi naamini Gamondi walikuwa mwachie kwanza, yani mtihani wa mwisho. Unajua Yanga mimi naona kama vile malimbukeni. Unajua Simba sisi ligi kuu hatuitolei sana macho, ila Yanga wanatolea sana macho ya ligi kuu. Yaani Yanga wangekaa, sisi tushachukua mara 30. Umeona? Sawa, tumepoteza kwenye ligi. Sisi focus yetu ni kufika mashindano ya klabu bingwa, na mashindano ya klabu bingwa huyu mwamba bado hajakosea. Tumpe, twende naye kwanza huku kwenye makundi. Tukiona hajatuvusha ndio tunakuja kulipiza hichi kisasi cha Tabora, tunamtimua moja kwa moja. Kama Simba anapokuwa anapofanya, Simba huwa kocha wao hata kama kafanya vibaya kwenye ligi, ukiona michuano ya kimataifa iko karibu, wanamwachia. Akiharibu kwenye michuano ya kimataifa ndio wanamtimua. Hata ukimwangalia wakocha wengi tu, hata nani huyu Uchebe aliondolewa hivyo hivyo, hata nani Pablo aliondolewa hivyo hivyo, kufeli Siveni kwa makosa ya michuano ya kimataifa. Lakini wenzetu hawa wana focus sana ligi. Kwa hiyo mimi nasema Yanga hii ni viongozi wao tu inawaangusha. Yanga sio kama ni timu mbaya au wachezaji pengine wamechoka, lakini Gamondi alikuwa timu ameiweza. Unajua michuano hii michuano kuna muda timu inakuwa inafanya vibaya, kuna muda ya timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kama wengeiacha Gamondi, viongozi wa Yanga kama ingemwacha Gamondi, mimi naamini Yanga ingeendelea kufanya vizuri. Lakini sisi saizi kwa kusema ukweli, kwa ligi ya Tanzania, kwa michuano ya Tanzania, Yanga kama vile wametusafishia tu njia.
Kwa mnachukua
Ya rahisi tu, ilikuwa kuna ugumu. Lakini saizi baada viongozi wa Yanga kumuondoa Gamondi, mimi nasema kama vile wametusafishia njia. Na kule kwa wenzetu baada ya kumuondoa Uchebe, yani ndio kabisa, yani kama ni treni, yani haina breki na breki zimefeli na iko kwenye mteremko.
na iko kwenye mteremko. Atakayepambana nayo
Yani sisi saizi ugumu wetu ni mmoja tu, tunamwaza Zamaleki finali basi. Tunaenda kumfungaje Zamaleki finali, ndio ugumu wetu. Lakini huku Tanzania tushamaliza, sijui Bravo, sijui Constantino, sijui nani nani, huku pia tushamaliza. Sisi tunaenda kumwaza tu Zamaleki. Sisi tunaomba tu Mwenyezi Mungu ili tuichukue kombe rahisi, huyu Zamaleki hata nusu finali atoke, ili finali iwe nyepesi. Ili asa ndugu yangu kule ukimtoa Zamaleki kuna nani wa kutusumbua? Sasa kwa kutusumbua hakuna mtu wa kutusumbua kule. Kwa hiyo ina maana sisi hakuna wa kutusumbua.
Inaonekana mnaogopa.
Yaani sisi kama Zamaleki atatoka nusu finali, yaani huku tunaanza kushonesha suti, bingwa tayari. Hakuna kutusumbua. Sisi tunayemwangalia kule michuano ya shirikisho ni Zamaleki tu basi. Naamini tunaweza tukaenda naye finali. Lakini kwa sababu tunaomba na finali ianzie kule ije imalizikie huku. Lakini kama itaanzia huku tena kumalizia kule Misri, tunaweza tukapata ugumu kidogo. Lakini mimi naamini kwa timu yetu ilivyo, ukimwangalia Elia Mpanzu nadhani baada ya tarehe 15 anaingia katika kikosi. Ukimwangalia Debora Fernandez, umeona, ukiangalia pia vijana wa Okejepha, ukimwangalia Shabalala, Kapombe, yani ni viongozi katika timu. Lakini pia golini ndio timu pekee ambayo kwa duniani, mimi nakwambia ukweli, kwa duniani, sio Afrika, duniani ndio timu pekee ambayo ina magolikipa watatu wa timu ya taifa. Hakuna timu nyingine yoyote ina magolikipa watatu wa timu ya taifa. Yaani timu ya taifa Tanzania inaangalia tu leo inamtaka Alsalimu, kesho inabadilisha tu inamtaka Manula. Na wakichukua inaenda kuanza kule wengine Kamara. Ndio timu pekee tu duniani mzima ina magolikipa watatu wa timu ya taifa.
Mbona Msheri anadaka national team?
Kadaka lini? Kwa mara ya mwisho unajua kadaka lini?
Mechi ya nani ile siku ile pale.
Mechi za kirafiki kadaka lini ndugu yangu? Alsalimu Manula, Alsalimu Manula, Alsalimu Manula akampokea Alsalimu. Mechi zile mbili akasema dogo niachie huku nimalizie mimi. Timu nipeleke AFCON. Timu ijaenda AFCON.
Imeenda.
Na imeenda AFCON pia kwa msaada wa Kamara. Oh, hujui, sisi tunajua ndugu yangu. Ile timu simekabidhiwa Simba.
Ile timu ya taifa siku ile, ile mechi ile wamekabidhiwa akina Ahmed Ally. Walishaona TFF kama hapa bila kuikabidhi hawa, na kule kuna Spider kule golini. Draw sisi haitupeleki. Waambia bwana Ahmed Ally, unajua mchawi mkabidhi mtoto amlee. Bwana Ahmed Ally, hiyo hapo timu ya taifa tunawapa.
Mtajua nyinyi.
Si umeona kocha aliingia mapema bwana. Fadlu David, si aliingia mapema? Tena akawekwa kiti cha mbele sasa. Akampungia tu kwa mkono hivi. Ile timu alikabidhiwa Simba. Walishaona hapa kuna mchawi. Sasa huyu mchawi huyu tumpe mtoto amlee.
Mtoto wewe.
Sasa bila hivyo fikiri ingekuwa majonzi. Wewe kama nani wa kumfunga hapa ndugu yangu? Ile mashine ndugu yangu.
Kijiri ndio kumfunga.
Ile mashine labda ajifunge mwenyewe. Yaani katika kipa katika msimu ambao tuliopata goalkeeper. Yaani msimu tumepata goalkeeper.
Lakini alichukua nyingi.
Ipi hiyo?
Hujaona kaka.
Ipi hiyo alichukua nyingi lini ndugu yangu?
Alikuwa anazitoa sana. Samatta.
Unajua ukitaka kufanya jambo boko, yani kuna mazingira. Yeye alisema mimi nitaachia moja.
Mtajua nyinyi.
Mtajua ila moja tu. Sitoachia nyingi kwa sababu na mimi nataka namba kule. Nipate namba kwa sababu nikiachiwa nyingi sitorudishwa tena kwenye kikosi. Mimi ile cross napigwa hivi anaiona tu. Wewe kama unamfunga goli ile.